4.
Kamishna wa ukanda wa bonde la Ufa Abdi Hassan amepeana onyo kali kwa watu wanaonyakua ardhi za umma. Akizungumza huko Iten kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet, anasema kwamba serikali inaweka juhudi za kutosha kurudisha ardhi za umma zilizonyakuliwa ili kuleta maendeleo kupitia miradi mbalimbali ya serikali. Idadi kubwa ya ardhi ya serikali huko Iten ipo mikononi mwa watu binafsi, ikiwamo ardhi yenye makazi ya kamishna. Ametoa makataa kwa walionyakua ardhi kuhama mara moja na kupisha miradi ya serikali.
Wale ambao wamesema eti hiyo ardhi ni yao watoke, na ni saa hii, saa hii hapa hapa tuko, muda hakuna muda. Amri ilitolewa Januari, ingekuwa wamehama, na kwa vile wamekaidi amri, sisi tunafanya kazi yetu. Hiyo tu ndio tunataka kuwaeleza. Kwa hivyo wasitusumbue kuja maofisi ati kuzunguka zunguka hapa na kusema hivi, we are not interested. The thing is, get out. That land does not belong to you, and we cannot accept that public land is utilized for personal or group interests.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu wizi wa ardhi ya umma kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet, ndipo nachukua pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN News.